Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana zote za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. CARRYMASTORY bana ameamua leo kuleta mjadala na watu wengi kweli kweli hapa wameweza kutoa maoni yao. Ni baada ya kuposti picha ya mwanadada Paula pamoja na mwanadada Fahyvanny, wakileta mjadala mzito sana. Kuona wewe pia mwanafamilia wa 2GETHER Online na kuletea mjadala huu pia uweze kutoa mtazamo wako. Ni watoto wadogo wote, kwa sababu tofauti ya Paula pamoja na Fahyma ni kwamba Fahyma yeye ana mtoto lakini Paula bado hajazaa. Lakini mwanadada Fahyvanny pia hajafikisha miaka 30, bado wote wanachezea miaka, huyu hapa ana miaka 20, anaenda miaka 22, lakini huyu hapa pia anaenda miaka 28. Bado ni mdogo sana pia, ana miaka 27, huyu ana miaka 22. Kwa hiyo manake bado wote ni wadogo. Ni wadogo sana, ni wadogo wadogo sana, bado ni walembo wanaita. Sasa CARRYMASTORY kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti hii picha ya mwanadada Fahyma, lakini pia picha ya mwanadada Paula akiuliza, jamani, tuacheni masiara, tuacheni matani, tuacheni kuwa na upendeleo kati ya mwanadada Paula pamoja na mwanadada Fahyma, ni nani ambaye ni mzuri kuliko mwenzie? By the way, kwa upande wangu mimi wote naona ni wazuri, wote wamependeza, wote wanajua kuvaa, wote wanaita, ni wanawake wazuri by the way. Lakini sasa watu wanasema kwamba kuna mwingine ambaye ni mzuri zaidi, lakini mimi wote naona wako safi safi, wote. Ka Paula kana uzuri wake, lakini pia ukimwangalia Fahyma na uzuri wake. Kila mmoja ni mali safi. Yani ni inafaa kwa matumizi ya binadamu kama kawaida. CARRYMASTORY yeye ameamua kuleta mjadala na watu wengi waweza kutoa maoni yao. Wengi naona kula nyingi zikienda kwa mwanadada Fahyma, mara na itakuwa ni watu wa Tanga hao. Unajua watu wa Tanga pia wanasifia sana vitu vyao. Kwa hiyo wengi ukiona hey, Paula hawezi kumfikia Fahyma, Fahyma ndo mzuri, Fahyma atakuwa ni watu wa Tanga hawa. Sasa ameweza kupost kusema kwamba sema ukweli, nani ni mzuri kati ya Paula pamoja na Fahyvanny? Kati ya The Real Paula Kajala pamoja na Fahyvanny, nani ni mzuri? Huyu hapa wa kwanza anajiita Samir akasema kwamba Paula wewe, Paula ni mzuri sana. Huyu mwingine ni mweupe tu. Sema Paula ni kisu jamani. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Paula ni mzuri sana. Wasema Paula umemwona macho kwa macho. Paula hana uzuri wowote. Ukikutana naye live ndio utajua kwamba huyu mwanamke umepigwa au namna gani vipi. Wasema nimesoma naye mimi, sio kwamba sio kuona naye live. Nimesoma naye kabisa darasa moja. Paula ni mzuri jamani. Wasema na mimi nakaa na baba yake mtaa mmoja, nimeshamuona mara nyingi bila makeup, sio mzuri hata mbali ni mrembo, hata mbali, hata bali ni mrembo, ndugu zake ndo wazuri. Okay, huyu hapa anasema kwamba yeye amesoma na Paula na anasema Paula ni mzuri, lakini hapa anasema kwamba mimi nakaa mtaa mmoja na babake, huwa anakuja mara moja moja namuona, sio mzuri akiwa hana makeup, ni wa kawaida sana, ila ndugu zake ndo wazuri kuliko yeye Paula. Wasa kwamba usimfananishe Fahyma na Wadangaji FC. Fahyma ni mzuri wewe, acha ujinga. Wakaja mwambia kwamba sasa nani mdangaji mamdogo? Shoga yako Fahyma akatuma picha za uchi kwa Kalisa, mwanamke stara aliachwa akawa hajielewi, uchi ukamwasha, akatuma picha za uchi kwa Kalisa. Pole we, kama imekuchoma kanywe maji ushushie na mshukuruni sana Rayvanny. Alienda kwa upole kwa Kalisa akamsamehe, la sivyo tungeona papa Sangara ya kwake Fahyvanny. Wasema unachekesha sana kwa Tanzania nzima, tunajua Paula na mama yake ndo wadangaji FC, hawana pesa wala kazi inawapatia kipato, wanadanga na kushare wa mabwana, wala siwezi umia kisa wao. Halafu huyo shoga yako Kalisa mwenyewe nyota ya bundi hadi kiki zinamkataa, mbona alishindwa kuonyesha hizo picha na SMS kwa kina Juma baada baba kasha. Wasema chini kufananisha Fahyvanny na mtu ana vitu vya ajabu. Fahyvanny ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke piskari. Wasema kwamba wewe ndo una makengeza, unaweza kumfananisha Fahyma na Paula, haingii hata robo hapo. Fahyvanny kadhaa yuko hivyo, angekuwa hana mtoto wala ajengia reba ingekuwaje? Mtoto yule ni mzuri jamani. Fahyvanny tumpe maua yake ingali bado ni mapema.
Wasema kuna siku niliona Ayra Starr anahojiwa na media za Bongo, kwani alikuja kufanyaje huku Tanzania? Mbona sioni akipostiwa tena? Nauliza jamani, sielewi nini kilichoendelea. Wasema sasa wewe mwenyewe jibu nalo, Fahyma ni mzuri, alafu kumbuka kazaa na unamlinganisha na huyu ambaye hajazaa, lakini bado tu hata mwonekano Fahyma ni mzuri mno. Msimlinganishe Fahyvanny na vitu vya ajabu. Fahyma ni mrembo, hajawahi kutokea Tanzania na hatakuja kutokea mwanamke mzuri kama Fahyvanny. Wasema wangewezana kwanza uso halafu ndio tuchague. Uzuri bila akili ni bure. Wewe uliza nani mwenye akili? Mwenye akili hapo ni Fahyma. Fahyma ni mzuri, Paula ni mrembo. Na naomba ujue kutofautisha. Fahyma ni mzuri, Paula ni mrembo. Wasema Fahyvanny ni mzuri jamani, kuna uzuri alafu kuna urembo. Kalima story. Ila yote kwa yote tuachie wao wajichague nani akae wapi na nani aende wapi, lakini wote mimi naona ni wazuri pia. Wasema acha upuzi nyie, Fahyvanny ni mtu. Wasema Fahyma ni mzuri jamani, Paula ni mzuri sana, isitoshe bado ni mdogo. Fahyma hiyo rangi tu ndo inambeba, ila ukweli Paula yuko vizuri. Fahyma ni mrembo jamani, tuacheni ujinga. Wasema jibu lipo akiwa hawana makeup nani ni mzuri? Basi Fahyma anachukua tuzo zote na ni mzuri kweli kweli. Shangazi ni mzuri jamani, all the way from Kenya. Wasema wote ni wazuri bana, Mungu anaumba nyie. Fahyma ni baraa, ni mtoto mtamu kweli kweli. Jamani acheni, ka Paula ni ka cute baby. Huyu mtoto ni mzuri sana. Kifaima inaonekana hata live kimenyoka. Mimi ni team Fahyma, ila Paula ndo mzuri kuliko huyu ambao mnamtaja nyie. Fahyma hamfikii Paula. Fahyvanny jamani ni mzuri wala sura hadi tabia. Msifananishe na vitu vya ajabu. Msifananishe Fahyvanny na vitu vya kijinga jamani. Fahyma ni mrembo, ni mzuri. Paula hata asipopaka chochote, mimi naona ni beautiful tu. Sasa kwamba jamani, mimi nishawahi kumuona Paula Sabasaba, nilitaka kukimbia. Hana uzuri wowote. Instagram inambeba, mafilter na makeup yanafanya waonekane na wazuri, lakini hawana uzuri wowote. Hivi ninyi mnataka kusema Fahyvanny ana akili wakati wote ni mashetani wanaanika miili yao nje nje tu? Hebu acheni ujinga, wote tabia zao ni za kijinga, lakini kwenye uzuri Paula anamkarisha Fahyvanny. Paula ni kisu hatari, huyo mwingine kijeba, alafu anajiedit sana. Wote ni wabaya kwa sababu hawana akili zaidi ya kisambusa chao tu, wajiamini, wakitumia miili yao watapata maisha. Wasema yani mtoto wa mwaka 2000 unamfananisha na mtoto wa mwaka 97. Hebu acheni ujinga. Huyu ni mzuri bana kulinganisha huyo Fahyvanny. Fahyvanny haingii kwa Paula hata kidogo. Tuacheni makasiriko ya bure, ukweli lazima usemwe. Fahyma ni mrembo kuliko maelezo.